Mama.
Kuna nini?
Mama. Mama, babangu, mama.
Amefanya nini? Ana nini babako?
Unasema kuja kumteka babangu. Tena mbaya zaidi ameficha sura zote za kumjua hata mmoja, mama.
Hujamfahamu hata mmoja?
Babangu, mama.
Nyamaza basi sawa. Halo?
Halo, Sauna, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama, umeshtuka sana baada ya kusikia taarifa
Kumbe ni wewe. Uko wapi?
Ndiyo, ni mimi, niko nyumbani. Sasa kama unampenda zaidi huyu mtu,
Nakuja huko huko.
Nadhani sasa umeelewa kwamba mimi nikiamua jambo langu hakuna mtu yoyote yule anaweza kunizuia, na naamini sasa umenielewa vizuri sasa kwamba mimi ni mtu wa namna gani.
Nisikilize Rehema. Nisubirie hapa hapa. Sawa? Naenda kumtafuta baba yako na nitakuja naye. Tulia, usimwambie mtu yoyote. Wala usitoe taarifa polisi, sawa? Nakuahidi.
Kwani watu wamfanyia hivi babangu jamani, kwa nini? Kwani hali yake haioni, lakini ndo maisha yangu, lakini bado anamchukua. Nataka nini?
Kiukweli mapigo ya moyo wangu yamegoma kudunda kwa kawaida tangu siku nilipokuona. Tafadhali onyesha huruma yako uniokoe, na kama utanikubali basi nitakuwa ni mtu mwenye huruma kwako. Matatizo yako nitashiriki katika 80%. Namaanisha kwamba kwenye nyakati za shida nitapambana na wewe, lakini cha tatu nitafanya macho yako yatoe machozi ya furaha na sio yenye maumivu. Kiukweli, nipe nafasi, nipe nafasi Sabrina, ili uwe malikia wangu.
Dr. Love, kwani una maneno? Kwa hiyo unasema umenipenda au umenitamani na hauna mwanamke? Maana mimi nina wivu, nisije nikakufumania ukaacha nikamtia mtoto watu bisu la roho bure nikapata kesi. Kwa hiyo nakuuliza mara ya mwisho, una mwanamke huna?
Kiukweli nazungumza ukweli wangu kutoka ndani ya moyo. Ulete msahafu, ulete Biblia, niape viapo vyote, mimi nitakuwa niko tayari. Hii ardhi tuliyokanyaga hapa na hili eneo, sijui zindiko lake liko vipi. Mimi sina mwanamke.
Haya, na umesema utasimamia matatizo yangu 80%. Je, utaweza?
Kwa nini nisiweze? Na wakati sisi wanaume ndo majukumu yetu haya.
Si unaona hivi nilivyo? Mimi mtoto wa kike ujue.
Unajua, sikiza nikwambie Sabrina. Unajua siku zote kwamba wahenga wanasema asiyejua kurahi si mlezi wa penzi. Mimi najua kurahi bwana. Najua kurahi kwa maneno mazuri, lakini pia najua kurahi kwa vitendo, na ndiyo maana nikasema hivi, shida zako nitashiriki kwa 80%. Nilikuwa lengo langu ni hili kwamba vijishida vidogo vidogo tuwe tunasaidiana, sio kwako tu, ina maana hata kwangu pia, si unanielewa? Kwa kuhusu hilo, ondoa hofu. Umenielewa?
Basi sawa, ngoja tuone, hamna shida.
Kwa umenikubali?
Mimi nimekukubali kwa moyo mmoja.
Really?
Yeah.
Asante mama.
Yuko wapi? Yuko wapi na kuuliza? Hivi kwa nini unaweza kufanya yote haya kwa mtu ambaye hana hatia?
Hana hatia? Hana hatia kwako wewe, kwangu mimi ana hatia.
Kwa sababu wewe unampenda sana yeye. Na kwa kuwa tunafanana, anatakiwa kufa. Kwa sababu akifa atakuwa hana kufanana naye tena, nitabaki mimi peke yangu, ndio utanipenda wewe.
Yaani kweli wewe ni chizi. Yaani tena ni tahira. Yaani chizi chizi, yaani wagonjwa wako uraiani, wazima wako Mirembe. Yaani ni bora uchakaze nguo, utapata msaada wa majirani atakutupia hata sembere. Lakini umechakaza akili, umechakaza ubongo. Hivi kweli unaweza kumuua mtu kwa sababu ya kupenda?
Ndiyo, mimi ni kichaa. Nitamuua kwa sababu hata mke wangu nilimuua. Unajua kwa nini nilimuua mke wangu? Ina maana kuna mwanaume humu ndani. Hii suruali ni ya nani? Hii ni ya mke wangu, sawa, lakini hii suruali ni ya nani?
Sio siri shemeji. Kila ninapokuona huwa naishiwa pawa.
Kweli. Ndio maana mimi mara kwa mara nalihitaji penzi lako, kwa sababu linanipa uimara niendelee kwa kupiga mashuti.
Na wewe mashuti ndio unanichanganya. Naelewa.
Kweli.
Unanichanganya ujue. Ulikuwa wapi wakati nateseka?
Haupati tena tabu kwa sababu niko karibu yako. Mara kwa mara niko kwenye chumba chako. Jiachie. Shemeji unatisha.
Ah, we. Usinite shemeji bwana. Nitahani. Sweetheart. Lazizi, nyongo mkali laini. Nitakuelewa.
Basi nitakuitia nyongo mkali laini.
Alafu chingine, hizo mbinu zako za kivita wafundishe na wengine bwana.
Eh?
Kwa nini unafanya yote hayo mke wangu? Nini nifanye? Maana nyote ninaowapenda mnanizunguka. Umeamua kuacha kitanda chako ndani na kuja kulala hapa sebleni kweli? Na kibaya zaidi, umebeba mimba ya ndugu yangu. Siwezi kulivumilia hili. Wewe sio mwanamke, ni nyoka. Wacha sasa nikuadhibu. Jifunike, jifunike.
Kumbe kwa karibu yangu mume wangu.
Niko karibu yako. Na kwa nini umelala hapa, umeacha kitanda chako ndani na kuja kulala hapa ukumbini?
Asante kwanza kwa kunijali mume wangu. Ndio maana nakupenda. Na nitakupenda na nitaendelea kukupenda dumu daima. Yaani kwa najisikia joto.
Nikasema nijipumzishe kidogo hapa. Nikajikuta nimepitiwa.
Aha. Basi nyanyuka tuende zetu ndani mke wangu.
Sawa.
Mara nyingi sana bwana, mimi hizi soda nyeusi nazipenda sana kwa sababu mimi ni Simba. Sisi watu wa Simba bwana hatutaki kunywa hivi vitu vya Yanga Yanga sijui nini.
Watoto wa Jangwani.
Ila ndugu yangu Robi, mimi bwana nitoe shukrani zangu sana za dhati kwako. Na pia nitoe sana pongezi kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa niko nje kwenye biashara zangu, nimekuacha na shemeji yako, hakika ulikuwa na mkarimu sana. Na mpaka siku nilivyokuja hapa basi mpaka kasahau jina kaniita Robi. Nimefurahi sana. Hongera sana ndugu yangu.
Hamna, kawaida tu. Kwa mara moja moja nakuja tu namsalimia nini. Alafu naondoka.
Lakini mume wangu, ni maneno gani ya kuongea mbele ya shemu? Maneno yana ukakasi kabisa hayo.
Jamani, sina msifu. Namsifu ndugu yangu au bwana nimekosea bwana Robi?
Hamna kaka. Kweli hamna.
Si nimekusifu bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa bwana.
Lakini mume wangu, wewe umeniambia tujiandae tunatoka. Mimi nimejiandaa. Naona mwenzangu wewe bado. Kama Nairobi kashafika. Lakini sikuoni mwenzangu kama una hata mpango wa kwenda kubadilisha.
Okay. Basi haina shida. Nisubiri basi nijiandae ili tutoke, sawa? Nisubiri mara moja. Chukua nguo chumba hiki hapa.
Vipi?
Safi.
Robi, mimi nina mimba.
Una mimba Shunim?
Ndio.
Lazima atataka kujua yule mzee hiyo mimba ni ya nani.
Atataka kujua ndio, kwa sababu ana mwaka mzima hayuko hapa nchini. Alafu leo anikute nina mimba. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nini? Mume wangu, nisikilize kwanza nikuambie.
Usiongee chochote. Nilianza kujua tangu siku naingia hapa. Sitaki unijibu chochote. Nitafumba macho kwa kuwa nakupenda. Nitakusamehe wewe na mdogo wangu, ila nataka hiyo mimba uitoe. Kisha ukate mahusiano wewe na mdogo wangu. Na dawa za kutoa mimba ninazo. Jifikirie, kisha utanipa jibu.
Halo. Poa, vipi? Robi, nisikilize nikuambie. Mimi siwezi kutoa mimba yangu. Katika hii dunia nakuhitaji wewe na mwanangu. Mimi hata hii ndoa wala sina haja nayo tena. Japokuwa kaka yako anataka kufunika makosa yetu. Ila mimi siwezi, Robi.
Mimi napatwa na hofu. Sio rahisi kwa maamuzi aliyofanya kakaangu. Kwa kutuacha huru ndio ina maana kwa kumuua mtoto aliyekuwepo tumboni inatosha kwake kupunguza hasira.
Hata mimi hilo linanipa hofu. Maana ananionyeshia tabasamu kama kawaida. Ananiita mke kama kawaida. Huduma zote ananipatia. Nahisi kuna jambo ambalo anataka kulifanya mbele yetu.
Inabidi tuanze kujilinda kabla
Unamaanisha nini Robi ukisema hivyo?
Inabidi afe, lazima, au sivyo tutakufa sisi.
Unazungumzia nini Robi? Unazungumza nini?
Shuni, ili tuwe na amani, mimi na wewe na mtoto wetu, inabidi atoweke duniani, la sivyo wote tutakufa. Na kuomba tufanye hivyo. Shuni, kama kweli unanipenda, nitakuambia namna ya kufanya hivyo. Usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Basi sawa, mke wangu, nakupenda. Usiku mwema.
Sizilo, mume wangu mimi, kula basi.
Sauna.
Au nikulishe?
Sauna, nisikilize kwa umakini. Kwa hiyo licha ya ofa yangu niliyokupa umepanga kuniua, si ndio?
Mbona makasiriko mume wangu? Mambo ya kuangamizana yamekujaje hapa? Au kosa kukuandalia chakula mume wangu? Haya maneno unayatoa wapi ya kuuana eh?
Aha, unataka kujua maneno haya nimeyatoa wapi? Robi! Robi!
Na
Njoo. Hebu sema kile ulichoniambia kuhusu huyu.
Utanisamehe shemeji kwa hilo jambo uliloniambia la kumuua kaka, mimi sikuliafiki. Wewe sio mtu mzuri, ndio maana nimemwambia kaka umemwekea sumu kwenye chakula.
Ah, Robi, kwani unapenda kusema maneno ya uongo? Mimi nimekuambia tumwekee sumu saa ngapi? Mume wangu usimsikilize, huyo ni mchonganishi.
Aha, ni mchonganishi. Sasa nisikize vizuri. Si mchonganishi huyu? Haya, kula chakula hicho. Kula. Kula na mimi ndio nile. Kula.
Lakini mume wangu mimi ndo nimekula sasa hivi nimeshiba.
Wewe nimekwambia kula, kula chakula. Kula.
Nakula.
Kula. Wewe. Huwezi kula nikulishe.
Naomba tu unisamehe, sitarudia tena. Naomba kweli. Naomba tu unisamehe, siwezi kurudia.
Yaani licha nimekusamehe kwa matendo yako ulionifanyia, unataka kuniua? Sasa leo ndio mwisho wako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nitamwacha mtu wako huru, ila nakupa masaa 48 ukubali kuwa wangu. Sasa kama utakataa nitamuua. Sasa kama unataka uhusike na kifo chake, basi kataa.
Nipe nifikirie ndani ya masaa 48 unayotaka.
Okay, mimi nakusubiri.
Yuko wapi Hasani?
Hasani yuko ndani.
Sasa Sabrina, mimi nimekuelewa kiasi ambacho unachokitaka, lakini sasa kuna jambo nataka nikwambie. Ni kweli nimeahidi kwamba tutapambana kwa kila jambo, umeona? Na hilo tatizo ni la kwangu, sio la kwako, ni la kwangu kwa sababu umeshanivamia. Ila subiria basi. Maana kukuambia kwamba subiri subiri, si kila wakati utakaponiambia kwamba unahitaji pesa kwamba mimi lazima nitakupatia pesa hapo hapo. Lazima kuna wakati nitakwambia subiria, kuna wakati nitakwambia nakupa pesa, mimi nitakupatia hiyo hela. Subiri kidogo. Subiri nitakupigia. Rafiki wangu wewe.
Vipi? Mbona kama ulikuwa unaongea sio habari za hela?
Unajua baba yangu amezidiwa sana. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongea na shangazi yangu. Ameniambia kwamba nitume pesa na mimi uwezo kamili, yani mama, yani sina shimia.
Kwa hiyo hiyo hela inayohitajika ni kama shilingi ngapi?
Wamenitajia hela kubwa kweli kweli yani. Yaani wanataka shilingi 100,000, huwezi amini. Mimi naitolea wapi tena mama?
150,000 tu. Itawatosha.
Hey.
Basi sawa Hussein. Hiyo pesa mimi nitakusaidia. Kwa sababu wazazi wako ni kama wazazi wangu mimi. Kwa hiyo usiwaze, mimi nitakusaidia.
Hapana bwana. Haiwezekani bwana. Unajua mimi ndo napaswa wewe nikupatie wewe pesa. Sio mimi unipatie pesa. Hizo ni dharau unajua. Alafu mimi sitokuwa ile kwamba mwanaume halisi. Kwa hiyo wewe acha tu, mimi nitafight, nitapambana mimi mwenyewe. Nashukuru.
Amna, wala sio dharau. Unajua Hussein, mapenzi sio kama unavyodhani wewe. Mapenzi ni kusaidiana. Na imani hata mimi kesho nitakapokuwa na shida, unao uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo kuna watu wanaongea si mwanamke anapomsaidia mwanaume si ukachizika, si ni ulimbukweni, sio, hamna kitu kama hicho. Mapenzi ni kusaidiana. Kwa hiyo siwezi nikakuona unadhalilika ikiwa mimi uwezo ninao kukusaidia.
Ila unachokiongea ni kweli, na ndio maana mimi nakupenda sana mama wangu, huwezi ukaamini. Yaani kiukweli nimefanya chaguo sahihi sana kuwa na wewe. Na kuahidi, yani nakuahidi tena na nitarudia tena kukuahidi kila siku, sitokuumiza wala sitokusaliti. Yaani wewe ndio wa kwangu.
Basi sawa. Twende tukaongelee nyumbani. Tusiwape watu faida kila anayepita ajue wao ana mahusiano, sio anaongea swala la hela, sio nini. Mengine twende tukaongelee nyumbani.
Yaani wasijue watu wana mahusiano. Yaani watajua na nitatangaza, sawa?
Basi sawa.
Sawa, twende.
Naomba matembele.
Naam. Mangapi?
Naomba mawili.
Mawili haya hapa.
Naomba na nyanya za 300.
Nyanya za 300. Haya, na kuongeza na hii moja eh. Na nini?
Naomba na vitunguu vya 200.
Naam.
Nichagulie basi hivyo kubwa kubwa.
Kubwa kubwa hivi eh. Haya. Nitakuongeza hicho pia.
Bei gani?
Hapa vyote shilingi 2000.
2000.
2000. Labda kama kuna nyongeza, haya nyingine kunavyotaka vingine haya. Haya sana. Shukrani. Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu. Karibu tena.
Karibu, njoo, usiogope. Aziza, karibu. Nimekusubiria hapa wewe. Unaogopa nini? Mimi sikimbiwi. Mimi nimetumwa na mizimu. Njoo tu Aziza. Usipate tabu, ajisumbua bure mtoto. Eh? Wapata tabu sana. Aziza, wapata tabu ya nini?
We mzee, si nimekuacha kule gengeni? Hapo umefikaje fikaje?
Ah, Aziza. Kazi yangu si unaijua? Kwani cha ajabu ni nini? Lile ombi langu vipi? Umeshafanya kazi? Umeliafiki?
Nimekwambia sikutaki wewe pamoja na mizimu yako. Kama ni mdogo wangu, fanya chochote ambacho unajisikia, lakini siko tayari kuwa na wewe.
Aziza, unaleta ukaidi. Ninaoneni huruma, mtapata tabu sana nyie.
We mzee, kwani unapenda kunifuatilia? Si uniache na maisha yangu?
Nimeshakwambia sikutaki na najuta. Na sijui kwa nini nilikuja kwako.
Shauri yako. Aziza. Aziza.
Rehema. Rehema. Akamaliza umelala.
Baba.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Baba.
Mwanangu.
Mama, siamini kama babangu amerudi.
Kalenda huyu, kalenda huyu.
Mama, asante. Siamini kama babangu amerudi.
Leo nimeliona tabasamu lako. Nimekufanyia bonge la surprise.
Asante sana mama. Hakuna msaada mwingine zaidi yako wewe mama. Na wewe mwenyewe unaona. Yaani natamani sana wewe ungekuwa mamangu wa ukweli. Tamani mno. Kwa sababu hauna tofauti wote ule na mamangu. Una upendo wa dhati kama mamangu wa kunizaa.
Usijali, usijali Rehema. Usijali binti yangu.
Nakupenda sana. Nakupenda sana mama.
Rehema, nawaahidi hamtapata tena tabu. Nitakuwa na nyinyi kwa sababu nawapenda. Sawa binti yangu mzuri?
Na mimi nakupenda, nakupenda tawe mwanangu, nawe mamangu nampenda.
Ni kweli baba. Yaani natamani hata ingekuwa hivyo. Awe mamangu wa kweli.
Usijali kipenzi changu. Twendeni ndani. Twende.
Twende baba. Twende.
Ah, vipi mwamba?
Fresh.
Mbona hivyo?
Naenda kwa yule mganga, naenda kukiwasha.
Wewe mara ngapi nishakwambia mwanangu mpaka utafutie misala sana mapanga mshikaji wangu.
Wewe mwanangu yule mganga anazingua unajua. Anazingua kinoma noma. Mimi sister yangu kaenda kule kunombea msamaha. Afika kule yule mganga anamwambia sijui eti mpaka amle dada yangu mimi ndo anafanya anitoe hiki kishundu.
Hafizi. Hafizi. Lawama hizo hapo boy mwanangu. Hizo hapo lawama mwanangu Hafizi. Mara kibao tushaongea kuhusu mambo ya lawama kama hapo boy.
Atamwambiaje dada yangu pigo kama hizo? Eh? Wewe unataka kunitoa kishundu, nitoe kishundu. Wewe shida nini? Mimi nilimfanyaje?
Sawa mwanangu Hafizi mwenyewe aliwa kila kitu mwanangu. Nataka uniletee uzee mwanangu, mimi nikaozee jela afu mwanangu enjoy au sio? Ndio michongo yako.
Wewe mwanangu unakubali washikaji wangu akinicheka baba maskani, si ndio? Wewe uone washikaji mimi ninaponicheka kila siku nacheka, mimi demu wangu ananichukuliaje? Mimi nikitembea ananichukuliaje?
Hafizi, hizo sio mambo mwanangu, mimi ndo mwenyeji wako boy, utakiwa unisikilize mimi boy. Mbona hivyo?
Wewe amesikia mimi sikuelewi hata kidogo. Mimi hapa nilipo nishadata, akili yangu ishanituma mimi kafanye jambo. Ishanituma kafanye tukio. Mimi nimeondoka kistaarabu hapo, sitaki kunitibua nikaanza hapa hapa.
Sema mwanangu.
Yaani hapa hapa nitakianzisha.
Angalia taratibu mwanangu Hafizi, usilete dharau. Usichukulie poa mwanangu, umesikia? Usichukulie poa mwanangu Hafizi. Medi zitafanana mwanangu.
Oh, mimi naona kama
Medi zitafanana boy, nakwambia. Usichukulie poa mwanangu Hafizi.
Oya, naona unanizingua tu hapa. Sikiliza, mimi sikubali. Yule atanitambua mimi nani. Unajua maana atanizingua, atanizingua.
Hafizi, kwangu utaondoka na nitakutafuta.
Mishi.
Yaani nilikuwa nasubiri umalize hiyo kazi yako hapo, lakini hapa nimeshindwa kuvumilia shoga yangu. Yaani unajua Mishi, moyo wangu una furaha sana. Tena najikuta na furaha kupitiliza ambayo nilisahau kwa muda mrefu sana, na wala sijafikiria kama nitaipata kwa muda huu. Hivi unajua Mishi kwamba hali aliyokuwa nayo babangu, yaani hali tuliyokuwa nayo sisi kiujumla, mimi na babangu, sikuwahi kufikiria hata siku hii moja kama itakuja kutokea kuna mtu mwingine atakayekuwa upande wetu sisi baada ya kuondokewa na mama yangu. Nilifikiria kuwa kwenye maisha yetu mimi na baba yangu hakuna mwingine, lakini Mungu mkubwa Mishi, kuna mama huyo. Nitake nini mimi na baba yangu tusipewe? Kula ni yeye, kodi ni yeye, yaani anatupenda na mimi nimempenda kama mama yangu. Yaani kama ningekuwa nina uwezo ningefanya juu chini yule mama mpende baba. Yaani namaanisha waoane yeye na baba yangu.
Shoga yangu, nilishawahi kukwambia katika maisha, yaani watakutupa watu wote, lakini atatokea mtu mmoja ambaye atakayeweza kuwashika mkono wewe na baba yako. Umeona sasa?
Sio siri Mishi, ulioniambia tokea kipindi kile, leo hii najionea kwamba kwenye haya maisha kuna watu wana moyo. Mishi, yule mama yani ni kama mama yangu, ana moyo mzuri, ana upendo. Yani mpaka muda mwingine nafikiria kwamba kila muda niwe naye karibu. Nikiwa naye karibu nihisi kama nina uwepo wa mama yangu kwa kweli.
Ni mwanamke gani huyo ambaye ameuteka moyo wako mpaka utamani kitu ambacho hakiwezekani? Lakini hata mimi shoga yangu nilivyokuwa nipo kwa msiba kwa shangazi, yaani fikra zangu zote na mawazo yangu yalikuwa yanakufikiria wewe.
Asante shoga yangu. Yaani hayo ndo aliyojiri kiupande wetu mimi na baba yangu kwenye maisha yetu kwa sasa. Alafu hata hivyo, kwa hiyo huu msiba umeenda salama?
Umeisha salama, tumezika na kila kitu kiko sawa.
Ah, poleni.
Sawa sasa, subiri nipike uje tupate kula.
Mishi, unachekesha kweli. Yaani mimi kwa sasa hivi siwezi kubaki hapa nisubirie chakula. Nimekuja kupa taarifa maana alikuwa moyo wangu hautulii.
Ray, yaani ukikataa kula hapa, ujue hata mimi nikija kwenu sitokula.
Haya, tutaona. Mimi nitakachopika wewe mbamia ni samaki mtupu, utakuja kula tu. Utajua. Sawa shoga yangu.
Haya, baadaye.
Haya, kwaheri.
Haya.
Shangazi, sijui mimi nina mkosi gani. Kila nikitafuta amani najikuta naingia kwenye vita. Nilidhani nimeshinda, lakini kumbe ndo kwanza nimeingia kwenye vita nyingine. Nifanye nini shangazi?
Tunatakiwa twende polisi, tupeleke mashtaka, tumshtaki huyu. Huyu ni muuaji kwa vile ameshakutishia kuua. Sio mzuri.
Hata mimi nilikuwa natamani kufanya hivyo, kwa sababu sitaruhusu wala kukubali ile familia izurike baba na mtoto wake. Nitajilaani mwenyewe na nafsi itanihukumu sana katika maisha yangu yote.
Mwanangu, nakujua vizuri. Kwa nini unaijali sana hiyo familia? Nataka unielezee.
Hata mimi sielewi shangazi. Yaani najikuta nafsi yangu, yani moyo wangu una msukumo, unaniambia ile ni familia yangu na inahitaji uwepo wangu, na najisikia kuwa mama katika ile familia.
Wacha we. Usiniambie kama umempenda sana yule kichaa wako.
Shangazi bwana, mimi sipendi hivyo unavyomuita mkichaa.
Upendi, basi itakuwa ni dalili moja ya upendo. Mtu ukiwa unampenda, upendi aongelewe mabaya ukiyasikia. Kwa hiyo unampenda, unataka asiongelewe vibaya.
Ni kweli anti, najikuta nampenda, lakini nashindwa kuzielezea hisia zangu kwake kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Ila kuna wakati moyo wangu unasema potelea karibu, acha niuonyeshe upendo wangu kwake. Kiukweli anti, yeye ndo furaha yangu na yule mtoto nampenda, lakini nashindwa. Karibu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Shikamoo anti.
Marahaba. Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Kuna mgeni anakuita pale.
Ni nani?
Ni baba tu.
Anti, atakuwa ni nani?
Atakuwa ni mkichaa wako.
Anti, mimi sipendi maneno yako unavyomuita mkichaa ujue. Anti, kuja nikamwangalia nijue ni nani.
Natamani moyo useme kitu, kitu cha kweli kutoka ndani mwitu.
Baba, anti huyo hapa.
Asante mtoto mzuri, sawa eh? Asante sana. Sasa ngoja nikupe zawadi. Vizuri sana. Shika hii hapa. Utakwenda kununua pipi, sawa? Haya, kwa heri.
Haya mtoto mzuri eh? Wewe tena. Umefuata nini hapa?
Sauna, nimekuja kukueleza jambo moja. Usijidanganye. Kifo cha huyo kichaa wako unakipalilia wewe mwenyewe kwa mikono yako. Wewe na anti yako mnakaa eti mnanidiscuss mimi kwamba mtaka mnipeleke polisi.
Unasemaje wewe? Usitaki kuniambia kama wewe ni mfalme njozi. Maana hilo jambo tumelidiscuss sasa hivi mimi na shangazi yangu. Ah, wewe umejuaje?
Unaniuliza kwamba nimejueje? Kila hatua unayotembea mimi najua, kila pumzi unayovuta mimi najua. Yaani kiujumla najua undani wako wote, mpaka marafiki zako mambo unayofanya pia mimi najua. Sasa kama kweli unampenda ule kichaa wako, basi nikubalie mimi. Kumbuka nimekupa muda gani? Ukifika ule muda nitafanya nilichokuahidi. Tumeelewana? Kwa heri.
Auntie.
Mbona sasa anampiga chai? Sitaki. Bana, mimi nani mambo yenu? Bana mnaona nasumbua huyu, mimi sipendi. Mimi sipendi bana mambo yenu. Kanipiga tobo. Umeona kanipiga tobo sasa mimi sipendi. Umeona? Umeona?
Wapi ushikwe?
Wapi ushikwe? Wakwanga, nimepata. Ndio damu yako. Ingia na wewe. Ingia. Ingia sasa na wewe.
MSIZIRO. Kaka. Kaka.
Jambazi, jambazi huyu. Jambazi huyu hapa jambazi.
Kaka.
Huyu jambazi huyu.
Siku hizi anahofu sana na watu kwa kuwa alitekwa mara mbili, na kila anaporudi anasema tupo wawili.
Wapo wawili?
Eh, wawili.
Ina maana kama amesema wako wawili, aliyemteka ni nani? Ni kaka yangu nini?
Kwa hiyo anaishi na nani? Je, mtoto wake ni muuza mboga?
Ndiyo, mtoto wake muuza mboga na anaitwa Rehema.
Ninaweza nikampata wapi huyu mtoto wake?
Siku hizi ndio kuna mama mmoja anapenda sana kwenda kwake. Labda nikuelekeze, unaweza kumpata.
Nitashukuru sana.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi?
Walete, walete ile kazi ya bwana mkubwa ifanyike. Ile kazi ile kiongozi nasema ifanyike. Nifanye vizuri. Bwana Simba, Bwana Ndege.
Pepa, pepa, pepa.
Babu yo!
Wow.
Nimekuja mzee.
Hey, Fatuma umekuwa.
Nimekuwa ndio mzee, nimekuwa kwa ajili yako. Ila tangu nilivyokuacha ndio hivyo hivyo, hata kunenepa nenepa kidogo basi ningeshikashika kitambi mzee. Ah!
Mizimu na mawazo nikimfikiria bibi yako basi. Hata taarifa, hata kunipigia simu tu nipigie simu. Kwa babu unaja huko.
We mzee vipi? Mimi najaje na taarifa hapa na kati nyumbani kwangu huku kuna mtu umemweka ndani.
Apatikane wapi mjukuu wangu? Ukimtaka mwanamke kuwa sema atakwambia unulie jeje. Mara abaya atapatikana wapi?
Wewe mzee mgumu kweli. Jeje na abashi ndio kutoa kwa ajili ya mtoto mzuri. Sasa sikiliza, mimi nimeshakuja mke wako. Nitakufanyia mambo yote wala usijali. Masapta sapta kitambi kinarudi hicho. Hicho nakishika mwenyewe.
Karibu sana.
Ah, kwanza umeshasema la mizimu yako kama mimi mke nimeingia.
Jamani Makumba, anaingia mgeni hapa.
Ehe. So mgeni, mimi mgeni tena. Wewe mzee, yaani anza au nirudi?
Naanza sasa Usirudi, usirudi.
Ah, nirudi bana kama namna hiyo.
Anaingia mwenye nyumba. Mwenye nyumba anaingia hapa, mke mdogo anaingia hapa.
Uone sasa. Sasa
Vua viatu bwana, aingia hapa pengine viatu hapo.
jamani.
Watanipiga hawa.
Sawa bwana.
Watanipiga bwana hawa. Karibu, karibu.
Haya, asante.
Hodi.
Karibu.
Wenyewe.
Nakuja. Karibu. Vipi? Hebu subiri, subiri. Usinikimbie bwana. Hebu simama. Relax. Mimi sio huyo mtu unayemfikiria. Kwa kifupi mimi sio mzimu. Samahani. Tunaweza tukaongea?
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi? Mtu uliyemuua halafu kamwona Live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha. Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu
Kumbe hivyo ndivyo ilivyokuwa.
amerudi, je, acha nichunguze.
Samahani sana. Hauna utofauti kabisa na marehemu Shuni, kama watoto wa mfuko mmoja, ila umeingia kwenye matatizo na kuonea huruma sana.
Samahani. Unaweza ukanisaidia?
Sidhani, ila kaka yangu ni mtu mkatili sana. Maisha ya huyo mtu yapo hatarini.
Ndio maana nikakuuliza kama unaweza kunisaidia. Na Mungu ana makusudi kukuleta wewe hapa. Nahitaji msaada wako ili watu wasiokuwa na hatia wasiendelee kuangamia.
Siwezi kukusaidia. Hiyo vita hauwezi kushinda. Kwa kuwa alimpenda sana mke wake, basi kwa gharama yoyote atahitaji kukupata. Tangu afe mke wake hayupo sawa. Kwa hiyo wewe ndio utakayeweza kumrudisha Msiziro kuwa sawa. Maamuzi ni yako sasa, umkubalie au watu waangamie.
Mzee atanitafuta ugomvi, usubiri. Atanitambua mnani. Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee. Ah, toka humo ndani tuonyeshane, mimi naenda ni mbabe. Katika mandumba na maskani karibu bora. Oya, toka humo nikiingia humo nitakuja kufanya kitu kibaya wewe mzee. Vipi unatafuta nini?
Kaka samani, wewe unayemuulizia la hayupo, babu ametoka.
Ah, wewe kumbe babu yako si ndio? Sasa sikia, mwambie mzee wako babu yako huyo. Uone hicho kitu alichonifanyia? Uone kitu alichonifanyia? Shega, mimi nitahangaika nacho nitatamba nacho, ila mwambie kitu kimoja. Yes, katafuta vita na mchanga. Sikatafuta vita na mimi vita naiweza. Ila pumzi yake ataivutia makaburini huko. Si unanielewa vizuri? Hii sura sio ya kike, sura ya kiume.
Samani, akija mimi nitakuja kumfahamisha kwamba wewe umefika hapa. Ila samani, naomba usimfanyie babu yangu hicho kitu unachotaka kumfanyia. Mimi yule babu yangu tu nitaongea naye. Nitaongea naye kama kweli kakifanya hicho kitu atasawazisha tu.
Ah, kama atakuelewa atakuelewa tu. Hatakuelewa atajua mwenyewe, ila mimi nitahangaika naye, nitajua atalisuluhishaje ile hapa.
Kaka samahani. Eti unaitwa nani?
Wewe jina langu la nini? Unataka jina langu la kazi gani? Unataka au unataka nini mniroge tena, si ndio?
Hapana, nataka nijue tu jina lako ili akija hii nijue ninamwambia kwamba nani amefika hapa.
Ah. Mwambie naitwa Hafizi, Hafizi kaja hapa. Ule mtu akishondo kaja hapa. Alafu yule akaletezesha.
Ila sijui unakaa wapi? Unapatikana mtaa gani?
Hii. Wewe dem vipi wewe? Watu kujua ninapoishi hata una kazi nako gani? Mimi sijui ninapoishi.
Kaka, nimeshaelewa kila kitu. Inatosha sasa. Acha kuadhibu watu wasiokuwa na hatia. Namaanisha hivi, yule mwanamke alofanana na mke wako marehemu Shuni, achana naye. Acha kumfuatilia, mpe uhuru na maisha yake.
Aha. Wewe ni nani wa kuniamrisha kwamba hiki nifanye, hiki nisifanye? Wewe ni nani? Nakuuliza. Nakwambia hivi, yule mwanamke ameletwa kwa ajili yangu na usithubutu tena kuniambia kwamba nisimfuate. Mbwa wewe.
Kaka, wewe umeshaanza kuchanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa kabisa. Na sio akili zako hizo.
Mimi nimechanganyikiwa? Nimechanganyikiwa mimi? Wewe kumbe unijui.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu ulimuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake.
We Hafizi we. Ama kweli dunia ada ulimwengu shujaa wake. Wamekuweza nakwambia. Wamekutia, wamekuweza safari hii. Jamani, upunguze uwizi, umezidi. Mpaka umetia kinundu, umekuwa kama ng'ombe wa kisasa. Unalo hilo.
Oa, yaani nimefahamu kwa wachawi ni wengi. Wa kwanza ni wewe. Na ule mwenzako ule. Nitakuja kumfanyia kitu mpaka akitoe hiki juu. Hiki kitatoka tu, mimi sina wasiwasi wala nini. Unajua mimi si baharia, mikokote najitupa. Fresh nitakitoa tu hiki.
Nashangaa. Kitatoka hicho. Nakuuliza hicho kitatoka? Sisi wote hapa mtaani hatukupenda, tutaki hata kukuona kwa uwizi wako. Hebu niambie, utaishije? Mvulana mzuri lakini kazi uwizi tu, kazi uwizi tu. Umeniibia kuku wangu, mabata yangu yote umeyamaliza.
Mzee sana ujue vizuri. Matambo yako ajabu ajabu nitakuzingua. Wale tapiga sizo kwa makini nitakuzingua ujue. Wewe unajua vizuri, unajua vizuri. Wewe nitakuja kufanya kitu mbaya wewe ujue. Wewe acha kunichaia uchawi wenu hawa. Wewe huyu mwenyewe atakwenda kutoa, tasubiri. Nitawaonyesha.
Haya niambie, nishafika. Maana unanitumbulia mimacho tu.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, maana sikuzani kama utakuja, maana nina habari nzuri ya kukupa leo.
Kwanza kabla hujaongea unachotaka kuongea, nataka nikwambie kitu. Hivi unavyoongea hapa, unaongea na mama Kijacho. Kwa hivi karibuni bwanangu atakuwa sio Dr. Love tena, atakuwa baba mtoto wangu.
Yaani nakusikitikia sana. Yaani kweli umetoa njiti kwa ajili ya kumbebea yule mpuuzi ujauzito?
Ndio, kwa sababu yeye ndo aliyebadilisha akili yangu na akanipeleka kwenye ulimwengu wa mapenzi ya kweli.
Nafurahi mwa. Do. Sasa sikia, tula kuonyesha nilichokuitia, tusiongee sana. Mama K.
Yeah, ndo mimi, na hivi karibuni tu mtoto akishazaliwa naenda kutambulishwa huko.
Angalia video mama. Shika. Hala. Nimemzalia. Nataka nimzalie.
Huo ndo ujumbe ambao nilikuwa nataka nikupe. Dr. Lafkani, baba, nini? Wewe nilikuwa na mjanja, kumbe fala tu kama mafala wengine. Yaani nambebea malaya mimba. Angalia. Huo ndo Huseni ninayemjua mimi. Huo ndo Huseni niliyokuwa natembea naye mimi, namjua fika. Sasa huo ndo upuuzi wake anaofanya. Eti mume wangu. Kaolewe. Kazi unayo shoga yangu. Mama kijacho. Ui, cheke mie. Ehe, na hilo vipi? Mimi mjamzito. Haya mama mjamzito. Ah, sasa ndushia simu. Hey. Angalia usije ukadondoka barabarani. Ui, usisahau kufunga mlango wangu.
Subiri, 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 subiri. Panauma.
Baby, sasa imekuwaje umemfuata kaka yako na wakati unajua wewe na kaka yako hamuelewani? Na wakati nishakukataza.
Mpenzi wangu, nilienda kumzuia kwa kitendo ambacho kwa anahitaji kukifanya, kwa sababu tangu mke wake afariki akili zake zinaonekana haziko sawa. Kuna mtu amemuona ambaye kafanana na mke wake na mwingine kafanana na yeye.
We, usiniambie. Kwa hiyo ina maana kuna watu wamefanana nao?
Ndiyo, ila huyo aliyefanana naye ni mgonjwa wa akili, kwa hiyo anataka kumuua ili ampate huyo mwanamke ambaye kuwa amefanana na marehemu mke wake. Ndio maana mimi nikatoka kuenda kumzuia ili asije akamuua. Hilo ndilo lililonifanya akanikuta yote haya na kuona jisura langu limeumuka hivi.
Mpenzi wangu, pole sana. Ila nishakwambia usifanye kitu chochote pasipo kuniambia. Naogopa mpenzi wangu. Je, angekuwa ingekuwaje?
Ni kweli mpenzi wangu, nisamehe kwa hilo. Ila Mai, kuna kitu kibaya ambacho kwa kinaenda kutokea na ameniahidi kabla jua kuzama.
Kitu gani?
Sijui.
Sawa, sikia mshikaji ana kishundu. Sio poa mwanangu.
Ushazoea mwanetu, ana noma.
Noma.
Oh, mbona mnaanza pigo sizo na? Sasa shughuli gani mnazoongelea hizo hapa?
Sasa tusizungumzie boy, au wewe unapenda hiyo hali uliokuwa nayo mwanangu?
Oh, mind yao.
Sio kama napenda, yaani siwezi, kila mtu anajua hapa.
Sasa ndo una mind boy.
Ah, sio issue hizo bwana.
Nini sasa? Swala hilo utakao tujue tunalitatua vipi, ndio watu waliongelea bwana.
Kawaida boy, tulia, usimind.
Vipi mjomba?
Oya wanangu, nakuaje?
Poa poa.
Makaa vipi?
Safi.
Oa.
Safi.
Unafuata nini hapa?
Kumbe naye pia huko hapa. Mimi nilikuwa naulizia sehemu inayouzwa bangi.
Oa, sepa. Sepa.
Oh, vipi? Mbona hivyo tena?
Asepe bwana, sio
Acha hizo boy, mbona haribia biashara mwanetu wewe? Haujui kama demi ninayo.
Ah.
Tulia basi mwanetu wewe nayo.
Azingua bwana.
Nazo vipi? Unataka ngapi?
Moja.
Wapita au ngonyonge?
Niongee.
Bali karibu kaa.
Bwana unajua mwanangu mimi nikimwona huyu manzi ujue, mimi namfananisha na yule babu yake.
Fizi, acha hizo mambo boy, nishakwambia achana hizo mambo.
Sasa ni babu yake, wewe usimfananishe, wewe sio babu yake.
Achana hizo mambo.
Wamjua sister. Huyu mjukuu yule mzee yule aliyemfanyia hiki kishundu. Sasa mimi nikimuona hapa mimi naona kama namuona yeye yule mzee tu.
Sema nini mwanangu wa Fizi? Achana hizo mambo mwanangu, mimi si bibi hela mwanangu. Au unataka nikale jela mwanangu?
Mimi naangalia hela boy. Mwenyewe umemsikia hapo alivyojieleza. Tulia mwanangu Afizi, acha hizo mambo.
Sister, vipi unatumia?
Oya. Oya. Si unaulizwa unatumia? Mbona wakaka na mawazo mawazo waza nini?
Vipi sister, unatumia?
Ah, unyama mwanangu natumia hiyo.
Au sio? Vipi nikutembezee hii laini au nikupe hii yenyewe?
Ngumu ndo kila kitu, ndo mpango mzima huo.
Chapo chapo.
Oya. Vipi mbona hivyo? Sikuelewi.
Amna unyama mwanangu.
Utanisamehe sana we kichaa, kwa kuwa hauna thamani yoyote hapa duniani, kwa kuwa wewe umekuwa mzigo tu kwa mtoto wako, na hata nikikuua najua Mungu atanisamehe tu na sitopata dhambi. Nikuahidi tu, mtoto wako nitamlea vizuri sana na nitampenda sana mke wako anayekupenda wewe kuliko mimi. Waswahili wanasema kila chenye mwanzo kina mwisho, na huu ndio mwisho wako. Nilikuwa nikikuengaenga, lakini leo unaondoka duniani. Goodbye. Kwaheri.
Kudadadeki. Kwa nini umenyonyoa mkono wako na kunipiga?
Nyamaza wewe! Malaya mmoja wewe. Hivi Huseni, mimi umenichukuliaje? Mpumbavu, mshenzi au mdhaifu?
Sikuelewi. Kwani nimefanya nini?
Unielewi nini? Nakuuliza unielewi nini? Yaani wewe unakuja kutoka na Sabrina na unajua kabisa Sabrina mimi ni adui yangu mkubwa. Na zile hela nilizokupa, kumbe umeenda kumhonga Sabrina. Pale!
Sabrina? Wewe nani kakwambia hivyo? Nani?
Nimeambiwa na Linda. Linda ndio alikuja kuniambia kila kitu na amenionyesha mpaka ushahidi. Inatosha Huseni. Yaani nilikuwa ninakusubiri nikwambie kwamba nina ujauzito wako.
Eh?
Lakini kwa jinsi ulivyoniuzi, ujauzito nautoa. Sitaweza.
Unasemaje? Una mimba yangu kweli? Kama una ujauzito wangu nakuomba nisamehe.
Hamna kuomba msamaha. Kaomba msamaha wazazi wako waliokuleta duniani, lakini sio mimi Mariamu.
Nisikilize mama. Unajua sisi hapa ni binadamu, sawa? Na binadamu huaga sisi hatujakamilika. Tuna madhaifu. Yaani tuna makosa kila leo. Tafadhali, yani kama kweli una ujauzito wangu, I swear wallahi na kuahidi, yani kwa safari hii hapa naingia mazima mazima sasa hivi.
Nyamaza! Yaani hamna kuingia mazima wala kuingia nusu. Nimekupa muda wa kutosha. Kwanza naomba uondoke kwangu.
Yanazungumzika, tuzungumze.
Naomba utoke kwangu.
Nisikize basi mke wangu tafadhali.
Toka! Toka kwangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Basi twende ndani kwa sababu nina kazi nafanya.
Ah, hapana siendi.
Bwana, twende bwana Hasani.
Kwani unanijua?
Kwani wewe si Hasani bwana, twende ndani.
Hapana, umenifananisha.
Mimi ni Msizilo.
Wewe Hasani. Hilo jina la Msizilo umelitoa wapi?
Ndiyo. Mimi ni Msizilo. Nadhani sasa umehakikisha, umesadiki. Mimi ni Msizilo ndiyo.
Wa Msizilo. Hizi nguo ni za Hasani. Hasani yuko wapi?
Unamuuliza Hasani? Hasani nilishaua, nishapasua kichwa. Amekufa.
Hapana, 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 hapana.
Usipige kelele. Usiwe mkaidi. Na yote haya umeyasababisha wewe. Nilikupa muda utafakari, lakini hukunipa majibu, na ndio maana nimeamua kumuua. Sasa kama ukiwa mkaidi, atakayefuata ni mwanae Rehema. Nitakwenda kukaa na Rehema masaa 24. Kama hutonipa jibu nitamuua. Kwa kuwa hakuna mtu atakayeamini kwamba mimi ni muuaji. Watajua mimi ni kichaa. Na ukijaribu kutoa ngwato zako hizi kwenda polisi kusema, kabla hujaenda mimi natia nyumba kibiriti hii. Umenielewa eh? Kwa hiyo nakupa muda utafakari. Kwa heri.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona Live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha. Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudi? Je, acha nichunguze, nitajua.
Leo harusi yake leo anawaka waka ana. Kumba kumba ana meremeta ana meremeta. Huyo babu yangu huyo, mwanangu wa faida. Ujue nini? Leo wavua makotikoti yako, unavaa suti leo harusi yako.
We mtoto una nini wewe? Eh? Fatuma una nini?
We mzee vipi? Kwanza sikia we.
Unalewa?
Hebu tulia basi. Mimi nakushauri kitu, ajua mzee. Haya mambo ya uganga haya, mizimu mizimu amepitwa na wakati haya. Yaani mikoba yako si tunguri nini zote tunatia moto. Yaani hapa South naiona mwanangu, tunaenda South. Sawa?
Fatuma, mjukuu wangu, unalewa? Mama yako hajawahi hata kunywa pombe? Baba yako hajawahi hata kunywa pombe? Wewe unakunywa pombe?
Mzee bwana. Sasa wewe lazima kulewa. Hadi bangi nimevuta, unajua skanka eh.
Mtume nasimame. Mungu shuka, dunia imevaa sketi.
Hebu sikia kwanza mzee. Sasa wewe mtume akisimama, Mungu akishuka, wewe utakaa hapa bwana. Hebu sikia nikwambie kwanza, leo harusi yako leo. Kamata urithi. Mimi naoga.
Maskini.
Maji. Jamani, maji, maji tu.
Ha! Fatuma, Fatuma, Fatuma.
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Si nilikwambia kama na maisha yangu? Sasa niambie ni nini kilichokusibu mpaka kwenda kumpelekea video yangu mama? Ni nini?
Ili muachane.
Una wazimu kweli wewe. Kwa hiyo baada ya kuachana mimi na mama, unafikiri kwamba wewe utanipata au?
Hussein, wewe mwenyewe unajua mimi na yeye tumetoka mbali. Sawa, nimekusaliti, sikatai, nimekusaliti kweli, nimekusaliti. Ila ni hasira tu. Haya mambo mengine tuyapotezee.
Hasira. Hasira. Nitakupiga.
Hey, unipige? Unipige mimi? Hivi utapata wapi wa ujasiri wa kunipiga mimi? Unaumwa wewe?
Kwa siwezi au?
Hussein.
Nitolewe ndo wazimu wako. Mamu ni mjamzito, ana damu yangu. Kwa siwezi nikamwacha. Unanielewa wewe? Na sikupendi.
Sikia nikwambie. Shida si mimba. Mimba si ndio inafanya yeye anaonekana mtamu. Sasa tulia. Nitakuonyesha mimba.
Utalipatia mada wewe. Wewe utalipa kesi wewe mwanamke wewe.
Na bado
Kinyanga wewe.
Babu, naomba unisamehe kwa haya yote niliyoyafanya leo.
Yepi?
Kwa haya niliyoyafanya yote leo hapa.
Wajua umeniaibisha hapa mtaani. Yaani ndio umenivua nguo. Mimi ni mtu na heshima zangu. Sasa sikiliza. Hapa pamekushinda. Tumeshindana. Itabidi uondoke. Na nitampigia simu mamako na babako niwaambie.
Usimwambie mama, ukimwambia mama mimi namjua, atakuja kunivunja mimi yule mwanamke.
Mimi ulivyokuja hapa nikasema afadhali kazi ndogo ndogo zitanipungukia. Kuna kufua, kuna kusamba maji, kuna kupika. Kumbe ndio umezidi kuniongezea mawazo. Bahati nzuri mjukuu wangu gari umeliangushia hapa nyumbani. Je, kama ungeliangushia huko wakakufanya vibaya ningekuwaje?
Shetani toka nipitia. Sio kama navijua vichochoro vyote mimi jamani. Naomba unisamehe babu. Sirudi tena mimi jamani.
Sawa. Nimekusamehe.
Adi di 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 di. Ago go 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 go. Shika. Mtoto, mtoto mzuri. Shika. Mwa. Okay, okay, okay. Hebu kaa hapa kwanza. Nikuvalishe kiatu chako. Shika. Ga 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 ga. Hebu.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi
Basi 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 basi.
Alafu kamwona live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha.
Naomba hicho kiatu hapo. Naomba hicho kiatu. Hebu nyamaza, kaa hapa. Hivi wewe, mbona ni mjeuri sana? Si nimekuomba naomba hicho kiatu nimvalishe mtoto. Umesimama tu hapo. Hey, ina maana akili zako bado hazijakomaa. Yaani kila siku wewe ni mwezi mchanga. Hata kiatu kuniletea unaona shida. Jamani. Yaani mijitu mingine kama mitaila. Hapo lingeambiwa nenda kaokote pipi, lingekimbia chap chap. Lakini kiatu tu cha mtoto linashindwa kuniletea. Hiki kiatu tu unashindwa kuniletea. Mbona wewe ni mjeuri wewe? Alafu unamkazia nani sura yako? Hii sura yako unamkazia nani? He! Ungeambiwa pipi hapa ungeweza.
Wewe dada, hebu simama. Unanijua mimi?
Ha? Wewe taila, chizi. Asiyekujua ni nani? Jamani, muone eti kakaza.
Unawezaje kunisukuma na kidole hivi? Unawezaje?
Ha? Hivi wewe chizi, leo hii unanikazia mimi? Huyu vipi?
Usije ukahatarisha maisha yako. Hunijui sikujui. Kuwa na heshima.
Leo hii unanikazia mimi?
Na kukazia sio? Wataka nikuoneshe sasa ninavyokaza. Pumbavu. Heshima iwepo, hunijui sikujui. Kuwa na adabu siku nyingine. Nionyeshe chumba cha Rehema ni kipi? Ha?
Hicho hapo.
Take care.
Pole shoga yangu, pole, usilie. Usilie shoga yangu, pole. Pole.
Afadhali Tatu umerudi. Angalau niliwaze. Unajua napitia wakati mgumu sana sana. Yaani kwenye moyo wangu ndani. Yaani unaweza ukasema kuna mtu anaupangua na viwembe. Naumia Tatu.
Pole shoga yangu. Najua unayoyapitia. Lakini mamu, umekuwaje mbona ukatoka na Dr. Love Khan? Na unajua kabisa yule ni mtu wa shoga yetu Linda. Umekuwaje?
Sielewi Tatu. Yaani sikufichi. Amenipumbaza na mapenzi mazito sana. Yaani mpaka nikampenda kupitiliza. Yaani hata watu wangu wote wanaotoka nao hamna mwanaume nilompenda kama huyu. Nilimpenda na kumwamini. Yaani nilimwamini mpaka ikafika stage nikajiachia. Nikambeba ujauzito. Wewe Tatu mwenyewe fikiria. Nimedaka na wanaume wangapi? Lakini hamna hata mwanaume mmoja niliowahi kufikiria nitakuja kuzaa naye au nitakuja kumbebea ujauzito. Lakini huyu nimempenda mpaka nikatamani aje kuwa baba watoto wangu. Ila kwa ninayopitia hata hiki kiumbe sitaweza kukizaa. Yaani mimba nitaitoa.
Hapana shoga yangu, usidiriki kufanya hicho kitu. Kumbuka kwenye ukoo wenu uko peke yako, na hicho kitoto kilichopo kwenye tumbo lako ndo atakayetanua ukoo wenu. Kwa shoga yangu, mimi nakushauri usije ukadiriki kufanya hicho kitu kabisa. Usidiriki kabisa.
Sasa nikiwa na mimba ndo nitazidi kumfikiria. Yaani kila muda atakuwa anamwaza yeye nitakaposhika tumbo langu. Toka alivyoondoka Tatu hajawahi kunipigia hata simu, hata message hajawahi. Siwezi. Ndio maana nikakwambia acha tu nitoe mimba.
Basi shoga yangu, mimi nisharudi. Hakuna kitakachoharibika mimi nikiwepo. Nipo kwa ajili yako shoga yangu.
Ehe. Bora umekuja. Ishia hapo hapo.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shikamoo mwenyewe. Shika hii.
Ya nini mama?
Hii ni notes. Na mipa siku 4. Nataka muondoke katika nyumba yangu. Shika.
Kwa nini mama iwe notes? Na angalia kwa sasa hivi tunalipa kodi kwa wakati.
Nataka muondoke katika nyumba yangu. Yaani wewe babako akunipiga mimi kofi. Kofi! Mwenye nyumba anapigwa kofi. Hivi umeona wapi?
Babangu amekupiga kofi? Lakini inawezekanaje na angalia kwa babangu hana tabia hiyo?
Unajua fika. Babako ni taila. Babako ni chizi. Mwezi mchanga ule. Ina maana hatabiliki. Leo hii ananyanyua mkono wake. Ananipiga mimi kofi. Toka lini ukaona mwenye nyumba akapigwa kofi wewe? Toka lini ukaona mwenye nyumba akapigwa na mpangaji? Naomba muondoke katika nyumba yangu jamani. Nimeshindwa, naomba muondoke.
Lakini mama, naomba samahani. Naomba tu tukae tuyazungumze, tusifikie huko mamangu.
Mkae mzungumze na nani? Maamuzi yangu mimi ni hayo. Leo hii ananipiga kofi. Hivi kesho na kesho kutwa akaja akaona kisu au akachukua jiwe akanidunda nalo. Mimi nitaenda kumshtaki wapi yule taila? Sasa nisikilize binti. Siku 4 naomba muondoke katika nyumba yangu. Nadhani utakuwa umenielewa mpaka hapo.
Lakini mama,
nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone.
Vipi Rei, mbona unalia?
Mishi, maisha yetu mimi na babangu ameangamia. Hivi unajua kama mama mwenye nyumba ametupa notes tena si ya wiki wala mwezi, siku 4 Mishi, siku 4. Emfikiria naenda wapi? Yaani sielewi naenda wapi, sijui naenda wapi mimi, nimechanganyikiwa hadi nimechoka.
Amewapa notice ya siku 4? Kisa ni nini?
Mishi, anavyosema yeye mama mwenye nyumba, anayosema kuwa babangu amempiga kofi.
Amempiga kofi?
Ndiyo, na ni kitu ambacho kila nikifikiria hakiwezekani. Babangu hawezi kufanya hivyo kwa sababu babangu hana tabia hizo kabisa. Mishi.
Ila sikia, si uliniambia kwamba kuna mwanamke anawasaidia katika matatizo yenu sasa hivi? Unaonaje ukamfuata huyo mwanamke ukamuomba msaada?
Mishi, nimefikiria sana hicho kitu, lakini unajua kitu gani ambacho kinanumiza kwenye moyo wangu mpaka na sita kwenda kumwambia yule mama? Sio kwamba eti sijui kama anaweza kutusaidia, najua anaweza kutusaidia katika hali na mali na kila kitu, ila Mishi, nafsi yangu inanisuta. Nawezaje tena kumfuata yule mama nimwambie kwamba atusaidie kwenye hili? Naangalia kuwa Mishi tulishie kutolewa vyombo nje. Huwezi amini yule mama alitutolea kodi na tunaenda kuishi mpaka sasa hivi. Lakini sasa hili tatizo ni baba yangu. Na mimi naona aibu kwenda kumwambia yule mama tena. Naanzaje Mishi?
Sawa, kama hilo haliwezekani, mimi nitaongea na mama, mchukue vitu vyenu vyote nyumbani pamoja na nyie muje kuishi hapa kwetu.
Hapana Mishi, hapana. Unajua nini? Mimi siwezi kufanya hivyo. Hata kama mnanifahamu na mama yako anajua mimi na baba yangu maisha tunayopitia, lakini hicho kitu hakiwezekani. Mimi sihitaji kuwa mzigo kwa kila mtu. Nimeyatumikia maisha yetu mimi na baba yangu kwa kupambana. Najisikia maumivu Mishi kwa yote ninayoyapitia.
Sasa Rai, wewe unataka nikusaidiaje? Nakwambia hujaishi hapa kwetu pia hamtaki. Unaona ninaweza kusaidiaje mimi? Eh?
Mishi, sikiza nikwambie. Kama Mungu ameamua au amepanga hatima maisha yetu yawe hivi, basi ni bora tu iwe. Ni bora tu iwe basi. Nashukuru kwa sababu yetu ndo aliyoanzisha Mishi. Kama nitapata nafasi nyingine ya kuishi kwa amani basi Mishi, kwa heri. Siwezi na kuwa mimi mzigo kwa.
Sasa unaenda wapi? We Ray! Ray!
Oh, nishipata kwa vibongangu. Kama niweza kukula nako. Mbona singepata tabu kuingia namna hii? Ningeuza lugha tu hapo tuange kaka nikubali. 3 8. Nyamaza. Ukipiga makelele na kugeuza msukule sasa hivi.
Umefikaje fikaje hapa? Na kwa nini unanifanyia haya yote? Kwa nini umekuja hapa na kunichungulia? Mimi ni sawa na binti yako.
Ama binti yangu? Nina kadi yako ya kuzaliwa. Nimekutoa kinywani mwangu wewe.
Mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzio. Aziza, Aziza ni jambo la kuamua tu. Mimi nimekumisi, maana leo nikutembelee.
Kwa hiyo unanifanyia haya yote? Nimeshakuruhusu. Kama ni wewe Hafizi, mtoe tu maziwa tafadhali, naomba uniache.
Kwani mtoe maziwa wakati wewe upo? Jambo la kuamua tu. Nimekumisi, maana leo nikutembelee. Hani, bye.